Kwanza kabisa mimi ningepata nafasi ya kumshauri Murtaza Ali Mangungu, ningemwambia ajiuzuru. Ajiuzuru kwa maslahi mapana ya Simba. Unajua inapofika stage mpaka shabiki anakuingia mwilini, inapofika stage mpaka shabiki anasema huyu hafai, brother, una raha gani kwenye uongozi wako? Leo hii nitafutia shabiki wote wa Simba yuko tayari kupiga picha na Mangungu. Nitafutia shabiki wote wa Simba ambaye anayempenda Mangungu kutoka moyoni.
Yupo.
Unajua tuwe wa kweli.
Dr. Mo yupo.
Tunaposema huyu kiongozi anatuumiza hafai, tuna maana kubwa. Hivi vilio vya mtaani vyote vinamlalamikia yeye. Of course utawala wake mbovu, utawala wake unatuangusha. Leo hii sisi tunaitwa majina ya ovyo, wengine wanatuita gawa utamu, alotusababishia ni huyu. Ifike wakati tuwe wa kweli. Ndio maana mimi nasema, naongea wazi wazi, huyu kiongozi kwanza muda wake ushaisha. Mbona kina Swedi Nkwabi walijiuzuru? Mbona viongozi wengi waliondoka kwa amani? Wewe una raha gani ukiwa unaongoza wakutaki, unaongoza wakupendi? Wewe una raha gani kuwepo sehemu wenyewe wakuhitaji? Unajua mambo mengine yanafurahisha kweli kweli na yanasikitisha. Huyu Mangungu ametufanya sisi tumeshindwa kufuzu katika hii hatua. Huyu Mangungu leo hii watu wanasimama wanakwambia ni kiongozi bora kwa kipi? Ifike wakati tuitetee Simba kutoka moyoni. Tuwahurumia wa mashabiki wanaumia wa mtaani. Tunahitaji mabadiliko. Unajua watu wanaweza wakasema kwamba kuna upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Sisi tunadili na wewe ambaye uende upande wetu wa wanachama ambao wewe una asilimia 51. Hatuwezi kwanza kuhesabu mbili au tatu tukaacha moja. Wewe kama mwenyekiti umechukua hatua gani za msingi kabisa kwamba huyu mwekezaji hakupi ushirikiano? Mwekezaji anadai hela, anadai hela zake ambazo alizotuweza kumdhamini. Wewe kwa nini hujapinga? Au semi chochote kama kuna ulakini hapa? Wewe ndio maana unapoitwa kwenye mkutano unashindwa kuwapa ushirikiano wanachama. Kwa nini? Unaona kuna maslahi yako binafsi. Na ndio maana sisi tunakulaumu wewe moja kwa moja. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Si hatumtetei Mo. Si tuko pamoja na Simba. Lakini kwa nini tunasema Mangungu anatuumiza? Mwenendo wake mbovu. Hatupi ushirikiano wanachama na mashabiki kwa ujumla. Wewe usiposimama kututetea sisi, atutetee nani? Ikiwa wewe ndio kiongozi wetu. Wewe unaponyamaza au unapowakimbia wanachama, inamaanisha wewe unanufaika. Inamaanisha wewe uko pamoja na wanachama. Na ndio maana mashabiki na wanachama wanakunyoshia wewe vidole. Umeelewa? Nimeona juzi kuna huyu mchezaji wa zamani anamsifia Mangungu. Unamsifia Mangungu kwa kipi? Ikiwa sisi leo tunafungwa na Yanga mara 6 mfululizo, tunafungwa na Azam mwenye under 20, tunaitwa wagawa utamu. Tena leo hii Simba tunazalilika mjini, tunaogopa mpaka kuvaa hizi jezi, tunatembea na jezi mbili mbili. Hatujivunii Simba yetu. Yote imesababishwa na huyu kiongozi. Leo hii una raha gani? Na ndio maana mimi nimesema kama nilivyosema awali, ningepata nafasi ya kumshauri kiongozi, ningemwambia ajiuzuru ndani ya Simba.
Lakini kuna wengine wanasema Mangungu apepewe.
Unajua mimi siungani nao. Na ndio maana mimi nasema unaposema pepewe kwa kipi? Nijibu hapa tu.
Labda kwa utendaji wake wa kazi.
Tunafungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Of course utawala mbovu brother. Na kuongea kwamba kiongozi anatuangusha si kosa. Huyu kiongozi hafai si kosa. Tunahitaji mabadiliko. Alisema tarehe mwezi wa kwanza tarehe 5 atatoa kadi. Kwa nini kadi hatoi? Tatizo nini? Kiongozi mwenye maarifa angewaita wanachama, angewaambia bwana, kadi tumeshindwa kutoa, kigezo 1, 2, 3, watu wakaelewa. Unapokaa kimya, unaposhindwa kusema chochote, watu wanakuona wewe ni una kiburi, wewe ni mlafi wa madaraka. Pengine huko hivyo, lakini viashirio vyako, huu kimya wako unatengeneza maswali mengi. Na ndio maana tunasema huu kiongozi, tukisema kiongozi abadilike aje mwingine, si vibaya na si kosa. Umeelewa?
Unajua mimi kidogo niko tofauti na mashabiki wenzangu wa Simba. Hawa mashabiki hawa wenzetu Yanga, kwa nini wamefanikiwa? Kwa nini injinia leo hii watu wanamuimba Yanga? Kwa nini Yanga amefanikiwa hapa injinia amefanikiwa hapa Yanga? Yanga wameshatoka huku. Hawa viongozi wote wababaishaji washachana nao. Yanga wameamua kubadilisha mfumo, wameenda na mfumo wa kisasa, na sio Yanga tu, timu nyingi sana za Afrika ikiwemo duniani. Man City leo wamefanikiwa ama Barcelona wamewampa mtu mmoja. Unajua haiwezekani wanaume wawili wakawa mafahali. Simba inatakiwa tumwachie mtu mmoja timu ili waweze kufanyaje, aweze kuipeleka katika nchi ya ahadi. Yanga wenzetu, injinia ndo mwenye kauli. Weza kuangalia timu zote Al Ahly hawana mambo haya ya asilimia 59 si kwa 41 kwa washavuka hizi level. Huyu Mangungu ataongea, huyu bosi Mo ataongea, atakuja Magoli ataongea. I say hatuwezi kufika. Ifike wakati lazima tukubali ukweli kwamba tunahitaji mabadiliko yale ya kweli ndani ya Simba.
Pacha, tujadili mimi na wewe jambo moja hapa. Murtaza Mangungu katika siku ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika alizungumza na kusema ya kwamba timu ikishinda ni ya uongozi pamoja na mashabiki wote, kunakuwa hakuna tatizo, ila timu ikifungwa shida na changamoto inakuwa ni kwa Mangungu. Mbona kwenye raha hamko naye, lakini kwenye shida ndo mnaanza kumfokea na kusema kwamba wa Mangungu ndiyo mwenye makosa?
Unajua tunapomlaumu Mangungu kwamba afai, tuna maana kubwa. Tumlaumu nani kama yeye ndio kiongozi? Tukalaumu jamaa wa Mwenge au tukalaumu jamaa wa Kariakoo?
Sasa mbona timu inapofanya vizuri hamuungani naye?
Unajua tuwe wa kweli, umenielewa? Tunaposema kwamba okay, unaweza kusema kwenye swala la wachezaji, wanaposema kwamba Mo hatoi hela, wachezaji wanaletwa na nani? Hawa wachezaji wanalipwa na nani? Unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna kundi kubwa limeanzishwa la kumchafua Mo. Huyu Mo anayesajili wachezaji nani? Anayewalipa wachezaji nani? Umeelewa? Au wachezaji wanadai? Mimi ukiniuliza nitakwambia kila mtu kiongozi ndani ya Simba ndio inatupelekea sisi tufanye vibaya. Umeelewa? Timu haiendeshwi hivyo. Lazima tukubali tubadilishe mfumo. Kwa nini wenzetu Yanga wamefanikiwa kwenye hili? Injinia amekuwa kiongozi bora Yanga. Hili jambo linatuuma. Leo hii tunatamani injinia aje kutuongoza Simba kwa mambo anayoyafanya.
Unatamani?
Leo hii mashabiki wa Simba tunatamani injinia aje kutuongoza Simba.
Aha.
Tuwe wa kweli. Tunaona wivu mambo anayofanya injinia Yanga. Umenielewa? Injinia akaenda kuibadilisha Yanga kwa vitendo. Leo hii mashabiki wote wa Yanga wanatamani kupiga picha na injinia. Leo hii injinia, ukiniambia injinia Pepewe nitakwambia sawa. Injinia anapanda ndege aenda kuwasajili, kumsajili mwenyewe mchezaji. Hawa wachezaji wote bora waliokuwa Yanga tuliwataka sisi. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba, tusijaribu tena kusifia wachezaji tukasema wachezaji wazuri. Hapana, hili jambo baya, hili jambo la uchawa. Wachezaji mpaka wacheze tuwaone viwango vyao. Hii tabia kuwasifia wachezaji hatujaona, hili jambo linatutafuna.
Kwani usajili ambao umesajiliwa dirisha dogo pia unaamini kwamba haufai pia?
Unajua wachezaji mpaka tuwaone wacheze. Tumeshaletewa kinasa wadogo hapa.
Ulishawaona tayari washacheza baadhi ya mechi kadhaa, unawahisi ni kwamba dirisha dogo pia bado wamekuletea wachezaji ambao sio sahihi kwa Simba?
Unajua hauwezi mchezaji ukampima kwenye mechi moja au mechi mbili. Umenielewa? Mimi ndio maana hata mchezaji mpya Jeruti siwezi nikasimama kwako nikwambie mchezaji mzuri. Umenielewa? Maji na mafuta atajitenga. Huyu Mutale tulimsifia, amefunga goli. Na ndio maana nasema ndugu zangu, tuacheni mambo haya unafiki. Ya kwanza ujue tukileta uchawa ndani ya Simba tunajitafuna wenyewe. Haiwezekani tukasema mchezaji mzuri hajacheza. Wewe umemwona wapi? Haya mambo mabaya. Mchezaji tumpe muda acheze mechi tatu nne, tutamuona kama Mtale. Mtale tulimsifia hapa, tukamuita Messi, tukamuita Budo. Kilichofuata ni nini? Amekuwa anacheza na DJ. Mutale kimefuatia ni nini? Wana Simba, hili jambo baya.
Unaweza kaniambia Libasse pia atakuwa ni miongoni mwa watu ambao hawataimbwa pia Simba pale.
Unajua, ndio maana nasema mchezaji akiwa mzuri atajipambanua mwenyewe, tutamuona kiwango chake. Umeelewa? Maji na mafuta atajitenga. Kila mchezaji mzuri ataonekana uzuri wake ye mwenyewe bila sisi kumpamba kwa makofi. Umeelewa? Na ndio maana nasema wana Simba, hawa wachezaji tuliowasajili tuwape muda.
Bana, neno la mwisho pia ungependa kuambia nini watu?
Mimi niwaambie tu wana Simba, sasa huu ndio wakati wa kuwa pamoja. Umeelewa? Huu ndio wakati wa kuisapoti timu yetu. Unajua nyakati ngumu huwa hazidumu. Nini maana neno nguvu moja? Nguvu moja maana yake tuwe pamoja. Ikibidi kufurahi tufurahi wote, ikibidi kuhuzunika tuhuzunike wote. Umenielewa?